Nyuso hizi zenye tabasamu hazikuweza kuficha furaha ya wanafunzi hawa baada ya kupata mlo wa wali na maharage, mlo ambao sasa watafurahia siku 5 kwa wiki. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa awamu ya kwanza ya lishe ya dishi na kaunti katika shule ya msingi ya Babadogo, Waziri wa Afya Nairobi Susan Silantoi amesema mpango huo utazinduliwa kwa awamu nyingine mbili zaidi ili kukidhi mahitaji ya usafirishaji bidhaa ya mpango huo kikamilifu.
Tutakuwa tukifeed watoto 80,000 leo, alafu in 3 weeks tutaongeza tufike 180,000, alafu moving forward tutafika au 250,000 wenye tuliahidi tutawapea chakula. Hii information yote kuhusu chakula, mashule gani zinapata chakula zitakuwa katika shule zenyu. So each individual school will get information about when they will start feeding.
Kaunti ya Nairobi ikiwa ni moja ya kaunti zenye viwango vya juu vya matatizo ya lishe, mlo huo pia unanuia kuimarisha afya za wanafunzi.
The reason why tunapeana chakula ni kwa nini? Mbona tunapeana chakula? Nairobi has the biggest burden for malnutrition. It is actually 3 times that of the country. And actually 1 in 4 children actually miss school because of lack of food.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ana matumaini kuwa mpango huo utakaotumia teknolojia ya Tap to Eat kwa shilingi 5 tu utapunguzia wazazi kwenye mitaa ya mabanda mzigo wa kununua chakula, haswa wakati huu gharama ya chakula i ghali.
Dishi na County is a clear statement. No child again will have to go to learn on an empty stomach. No child will have to choose between food or education.
Awamu ya mwisho ya uzinduzi wa mpango huo ukitarajiwa kukamilika muhula wa kwanza mwaka ujao, madarasa zaidi yananuiwa kujenga ili kukidhi wanafunzi zaidi watakaojiunga kutokana na uwepo wa mlo shuleni. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.